Naibu Waziri wa Maji Mhandisi Kundo Mathew amesema kwamba lengo kubwa la serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Rais Samia Suluhu Hassana ni kuendelea kuhakikisha kwamba inatatua kero na changamoto ikiwa ni pamoja na kutafuta ufumbuzi katika suala zima la kuboresha upatikanaji wa maji safi na salama kwa wananchi bila kikwazo chochote. Hayo yameyabainisha wakati akizungumza katika kikao kazi na wataalamu mbalimbali wa mamlaka ya maji mkoa wa Pwani, ambapo wamesema kwamba lengo la serikali ni kuhakikisha inafikisha huduma ya maji safi na salama kwa kiwango cha asilimia 85 katika maeneo ya vijiji na kwa upande wa maeneo ya mjini ni kwa kiwango cha asilimia 95.
Huduma maji inaongelea namna maji yenyewe kwanza yanavyotoka, lakini kikubwa ni pale ambapo kunatokea breakdown ya maji, kwamba sisi watumishi wa sekta ya maji tunachukua muda gani kurespondi kwenye changamoto za wananchi. Huu ndo msingi mkubwa wa kikao hiki ambapo tunataka kukumbushana customer care ndio kitu cha msingi. Lakini jambo la pili, tunakumbushana namna ya kutoa elimu ya nini ambacho serikali inakifanya na kwamba serikali inajua changamoto zilizopo na mpango wa serikali kwenye kutatua changamoto ambazo zinaendelea kujitokeza. Kwa mfano, tunakuwa na uzalishaji wa maji katika eneo mahususi, lakini hili eneo linaenda kutatua changamoto katika eneo fulani. Tunakuwa na uzalishaji wa maeneo mengine tena yanaenda kutatua eneo fulani. Lakini lengo ni nini? Lengo ni kwamba watumishi sisi kwa umoja wetu ni lazima tujue namna ya kufikisha taarifa ya utekelezaji wa majukumu yetu kwa wananchi. Mwananchi ana haki ya kupatiwa taarifa ili aweze kujua kwamba serikali yangu, pamoja na kwamba leo napitia changamoto hii, basi najua kwamba baada ya miezi kadhaa changamoto yangu itaisha. Lakini vile vile ni lazima tukumbushane namna ya kutoa taarifa kabla ya makatizo ya maji. Kwa mfano, maji tunaenda kufanya maboresho ya miundombinu labda Ruvu chini, maana yake wananchi wanastahili kupata taarifa kabla ya maji kufanyaje kukatika.
Kwa upande wake, mkurugenzi mtendaji wa mamlaka ya bonde la Wami Ruvu, Martin Daudi, amebainisha kwamba lengo lao kubwa ni kuweka mikakati ya kuendelea kuboresha huduma ya maji kwa wananchi na kwamba wametengewa na serikali kiasi cha shilingi milioni 250 kwa ajili ya utekelezaji wa miradi mbalimbali.
Mheshimiwa Naibu Waziri, mpaka sasa bodi katika kipindi cha mwaka wa fedha 24/25 kwa mkoa wa Pwani imetenga kiasi cha shilingi milioni 250 kwa kutekeleza mambo kadhaa kama yafuatayo. Moja, uchimbaji wa kisima na ujenzi wa birika moja la kunyweshea mifugo eneo la Minazi Mikinda wilaya ya Kibaha lenye uwezo wa kunyweshea mifugo kati ya 1500 kwa siku. Aidha, mpaka sasa bodi imeshajenga mabirika mawili Minazi Mikinda wilaya ya Kibaha na Ruvu wilayani Bagamoyo katika mkoa wa Pwani. Hii ndio aliyokuwa anaizungumzia kuwa wilaya hapa alipopita. Lakini mbili, tumeainisha mipaka ya hifadhi mita 60 kuanzia banio la Dakawa la Dawasa la Ruvu chini hadi station ya Ruvu kwa umbali wa kilomita 20 kwa ajili ya kuweka alama za mipaka ili kuzuia athari zinazoweza kutokea pindi bwawa la Kidunda likikamilika. Mpaka sasa vigingi kwa maana ya beacon 802 vimeshafyatuliwa na elimu ya zoezi la uwekaji wa vigingi kwa wananchi imetolewa.
Nixon John ni mkuu wa wilaya ya Kibaha. Amesema kwamba katika wilaya ya Kibaha wana mradi wa maji katika kata ya Pangani utakaogharimu kiasi cha shilingi bilioni 8 pamoja na mradi mwingine katika eneo la Kwala ambalo unatarajiwa kugharimu kiasi cha shilingi bilioni 25.
Tunatazamia kuwa na mradi wa Pangani nafikiri bilioni 8, tuna mradi mwingine wa Kwala bilioni 25. Kama ambavyo wanajua kwa estimation za eneo la Kwala pale wanasema mradi ukikamilika utahitaji kama lita milioni 60 kwa siku, lakini tuna mradi ambao utaweza kuprovide karibu lita milioni 30. Kwa hiyo tunaipongeza wizara kwa sababu imeendelea kuwa mbele ya muda. Kwa hiyo mfano mwingine kwa upande wa Kibaha vijijini kule nako tunaita kama asilimia 11 toka Mheshimiwa Samia Suluhu Hassana amekuwepo kwenye madaraka. Nafikiri.
Wakati anaingia tulikuwa asilimia 69, sasa hivi tuko asilimia 80. Nimetoa hiyo mifano miwili, lakini ndiyo picha ya mkoa mzima. Ukienda Kisarawe kuna improvement, Bagamoyo kuna improvements, Mkuranga, Mafia na Rufiji. Lakini pia tumeendelea kufanya vizuri kwenye viwanda kwa sababu ya uhakika wa maji. Mfano eneo letu la Zegereni hapo tumepata mradi ambao unaweza kuhudumia lile eneo kwa takriban miaka 20.